14, verse number 22 to verse number 32. If you are there, you can say amen. Bible says, immediately Jesus made the disciples get into the boat and go on ahead of him to the other side while he dismissed the crowd. After he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. Later that night, he was there alone, and the boat was already a considerable distance from land, buffeted by the waves because the wind was against it. Shortly before dawn, Jesus went out to them, walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It is a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." "Lord, if it is you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, he cried, "Lord, save me." Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" When they climbed into the boat, the wind died down. Praise the Lord. Father, in the name of Jesus, we say thank you for your word as we want to share today. May you speak to us and reveal every hidden revelation in your word for your glory. We give you praise and we give you honor in Jesus' name. Let the church say amen.
Amen.
Today, I've just decided to read that story because there are some things that were not adding up when I was reading the story. Praise the Lord. If you look at the story from verse number 22, it began very well. It says, Jesus was with the disciple and they were in the boat. And he told them, "Let us go to the other side of the sea." And the Bible says, while they were going, he had dismissed the crowd, which means he was only with the disciples, the 12 disciples. And the Bible says, and when he dismissed them, he decided to go on the mountainside to pray. And later that night, he was there alone. There are a few questions I was asking myself when I read the story. Jesus had been with the disciples and a crowd teaching about the kingdom of God. And when it came in the evening, Jesus decides, "I will not be with the crowd." He says, "Let us go on the other side." And the Bible says, when they left to the other side, Jesus led the disciples. That's why I was asking myself, where did he leave the disciples when he was going to the mountainside? Praise the Lord. I was trying to imagine because wakina Petero na wakina Andrea, they were people of the sea. They were fishermen. Praise the Lord. I want to believe when Jesus went to pray the whole night, Peter and wakina Andrew, they decided to do fishing. Are you know what I'm saying? They decided to do what they know best. But look at the story. The Bible says, when they were doing the fish, there was a wind that was coming. And shortly before dawn, Jesus went out of the mountain and he came walking on the lake. And because kulikuwa kunapambazuka, the disciples looked at Jesus and they said, "This is not Jesus, this is a ghost." Everyone say, "This is a ghost."
This is a ghost.
Praise the Lord. Ghost Kiswahili ni nini? This is a ni kama shetani, si ndio?
Zimwi. Zimwi.
Ni kama zimwi, thank you. Zimwi, everyone say zimwi. It is a ghost. And they were terrified. And they cried out in fear. But when they read verse 27, Jesus spoke powerful words. He said to them, "Take courage. Don't be afraid." Praise the Lord. Tell your neighbor, take courage. Don't be afraid.
Haikuishia hapo. Peter akasema, "No, if it is you, tell me to come where you are." Praise the Lord. And Jesus told him, "Come." When he began to walk, the Bible says, Peter akasikia mawimbi and he began to do what? To sink. And he cried. And a sink akilia. Anasema, "Lord, save me." Immediately Jesus saved him and he said, "You of little faith." What am I saying, my sister? When you look at the story of Jesus and the disciple, is what is happening in our life daily. It's happening daily. Jesus had been with the disciples the whole day. They have experienced God. They have seen miracles. They have seen a crowd. They have seen great things happening. Alafu inafika wakati Mungu anawapeleka to the next level. I realize that God we serve, He does not want people to remain on one side of life forever. Praise the Lord. Mungu hataki ubaki hapo milele. He does not want you to remain where your last miracle was. I know you got a job last year. I know you got a husband last year. You got a child last year. Things happened last year. But that is not where God wants you to be. He wants you to go to the other side. I don't know what I'm speaking to, but I came to tell you, if God is alive, He is after taking you to the other side of your life. What am I saying? If God wants us to the next side, it means there are things that will always hinder us not to go to the other side. You got what? He was with the disciples. They had enjoyed the bread. They had enjoyed the fish. They had enjoyed miracles. They had enjoyed protection. But we are now, a time has come. Let us go to the other side. I have come to talk someone today. You are in Ushago, but God told you enough is enough to stay in Ushago. Take a bus and go to Nairobi. You have come to Nairobi. You came to Nairobi. You have gotten a job. You have gotten a husband. You have gotten a wife. You have children. You have things you can count. But I'm telling you, that is not where God wants you to be. There is another side. God wants you to take a step and go. And that's why I love Peter. Praise the Lord. If you're writing down about hindrances to success, vitu vinavyotuzuia tufaulu kimaisha. Praise the Lord. God wanted them to be successful. He wanted them to enjoy success in life. But look at what happened. And when Peter, because ni mtu ambaye alijua mimi sitoshekangi, lazima ni confirm. Praise the Lord. Tell neighbor, you must confirm. Peter sema lazima ni confirm kama ni God. Kama ni wewe unatembea juu ya maji, pia mimi Petero nataka nitembee kipetero juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. And Peter began to walk. And amidst the walking on the water, he was not walking in the water, on the water. The wind came and Peter was afraid. Praise the Lord.
Amen.
In life, you must understand, God wants us to succeed. Success means an accomplishment of aim or purpose. It means achieving of the results wanted or hoped for. I know there are many things we want in life. Even me, your pastor, as I come to church here every Sunday, early morning, when I'm praying, there are things I'm hoping God to do in my life. I don't want to die the way I am. I don't want to be the way I am. There are things I'm trusting God for. It means there is success. That we are God, this is what I want. In 2024, this is what I'm expecting. That is what is called success. And for Jesus, He wanted success for His disciples. But there are things Jesus is addressing. And the same things are affecting us. Number one, to see the student, take courage. Let me say, take courage.
Take courage.
Hindrance number one is lack of courage. Let me say courage.
Courage.
Sema ujasiri.
Ujasiri.
Hatuna ujasiri. Hatuna nini?
Ujasiri.
Sema courage.
Courage.
Praise the Lord.
This week I was very impressed with the guy. Anaitwa Jake Paul. Hebu say Jake Paul. Unajua Jake Paul? Those kids don't know him. He was trending this week. Jake Paul alikuwa anataka kupigana na Mike Tyson. I don't know Mike Tyson. You know Mike Tyson. Wewe unajua Mike Tyson? Hata umemsikia hata kama uko na nguo yake kwa nyumba, kama kiatu yake imeandikwa Mike Tyson. Si ni kweli kuna kitu kama hiyo kwa nyumba yako? Jake Paul na Mike Tyson walikuwa kwa fight juzi. But the thing that I loved is the courage I saw in Jake Paul. Remember, Mike Tyson has been fighting na anajulikana. In fact, from 1987 to 1990, he was the one reigning mambo ya boxing. Na akashinda vita 19. Na sasa nasema kwamba out of 19, 12 of them zilikuwa round one. Anaonyesha mzee, anawaangusha chini. Boxing. Unajua boxing? Praise the Lord. So this guy called Jake Paul akasema kwamba I will fight with this legend. This legend of this about 58 years. John Paul ako 27 years. Angalia age difference. Mike Tyson ako na experience, ako na do, ako na kila kitu. Praise the Lord. I came to realize people who impact lives sio hivi hivi. They always have a story. Those are the people that excite me most. So I wanted to read the story. Nikasoma, nikagundua niambia Mike Tyson, if you participate in this battle, now huyu John, Jake Paul, wewe Mike Tyson unapatiwa 20 US dollar. Nini? 20 million US dollars. Sio kwa sababu ya nini? Eh? Tumsaidie sana.
Billions.
20 million US dollars. How many Kenyan shillings are those? 2 billion, eh? Around 2 billion. Don't say 2 billion.
2 billion.
Ushinde usishinde unapatiwa tu.
2 billion.
Na akaambia Jake Paul, wewe mwana wewe hii vita ukishinda unapatiwa 40 US dollars.
40 billion.
40 million US dollars. Hiyo ni 4 billion. Ukiwa wewe Jake Paul unapigana au unapigana? Unapigana?
Yeah.
Unaogopa.
Yeah.
Huyu ni legend. Huyu ni legend.
Tapata hiyo 20.
Na hakuna vile ameshindwa. Lakini jua amezeeka. Na I was happy wakati wa interview, sasa ni mbaya sana. Wakati wa interview unamtaka anaongea akatoa nguo kabaki na ile dawa yake. Yule Jake Paul akakuja akamslap. Yaani kumuongeza tu hasira. Praise the Lord. Akajaribu kwenda kumuongeza akarudisha. Lakini jana akajitoka. I'm talking about 27-year-old guy. I'm talking about courage. I will say courage.
Courage.
There are things in life, my sister. There are people wakubwa kama kina Mike Tyson, wako na experience, wako na title zote. Lakini unaambiwa enda bishana na yeye. Unasema mimi hiyo huko siendi. Hiyo job sina experience. They have 20 years experience. Na mimi niko na 1 year experience, siendi.
Experience.
Alafu apply. So that's not my type. Alafu unabaki kuwa jobless.
Jobless. Shin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine ni biashara, unaacha duka hapo. Unaambia that shop is empty. You go and just take it. Ah, hiyo siwezi. Ile pesa ile ulikuwa unaipanga. Wacha kuongelea pesa. Wewe enda na courage.
Faith.
Go and ask. And the Bible says Jesus told them, take courage. Praise the Lord. In the journey of success, there are many people who discourage us. There are many people who will talk ill against us. Hata ukiwapenda usiwapende, bado watafanya nini? Wataongea. Wewe jichoche, sema jichoche. Wewe jipatie ka motivation, the intrinsic motivation.
Jichoche.
Motivate yourself. I was in a meeting somewhere and they called someone, wakamwita, alikuwa hakuexpect aitwe, akaitwa jina. People were like, huyu pia ameitwa. So what happened? Watu hawakupiga makofi, mwenyewe ile kelele alipiga. Woo! Wewe! Yeye alijitota. Hiyo ndio courage naongelea, wapendwa. Kuna vitu hautaziona, hautazipata unless you take courage. Sio ndio? Wanasema
Amen.
unanipata kweli? Lack of courage has hindered us. And Jesus understood this. Akawaambia wanafunzi, take courage. Because they were afraid. Wanasema, this is a ghost. But Jesus knew it was. In the Bible, there are so many people ambao Mungu alitumia because sababu ni watu ambao they encourage themselves.
The Bible talks about David. One time the Bible says David had gone to fight. And when he went to fight, and when he came back to Gilgal, the Bible says he found her wife and the three wives and the children and the wives of the people he had gone to fight with had been taken away. And the Bible says when David looked at the situation, the Bible says, and David encouraged himself in the Lord. You will not encourage yourself if you don't have courage. Huwezi chocha kama una courage. Hata wengine wamepoteza kazi leo kama jana, bado hujiamini. Hujiamini kabisa. Praise the Lord. And the Bible in the book of Joshua chapter 1 verse 9, Mungu akamwambia Joshua, Joshua, I have come, have I not commanded you, be strong and courageous.
Courageous.
Musa amekufa ni sawa. Haimaanishi Musa akikufa life itaendelea. Life must continue. I know you have lost your job. You have lost that contract. You have lost that thing you value in your life. Ah, ni sawa imeenda. But don't lose courage. Wake up tomorrow and say, I'm waking up again. And the Bible says, do not be frightened, do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. I was going somewhere, sijui wapi. Oh, juzi tukienda kutembelea mzee Mwangi pale KNH, KU. Tulikuwa tunasoma kwa gari, kama mnakumbuka. Tukifika na gari hapo, kocha anakuja mbio. Anataka sio angalie gari. Mimi nikamsalimia, "Nani soja? Lunch iko." Hadi akachanganyikiwa, akaniambia wapi hata kuangalia gari. Hata yaani sasa ni kama courage. Yaani kuna vitu zingine utasumbuliwa kwa hii maisha ukiwa na courage.
Courage. Na courage.
Ndio Yesu anataka. Hataki watu waoga. He wants men and women who are courageous. The Bible says in the book of 1 Corinthians, chapter number 16, verse number 13, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13. The Bible says, be watchful, stand firm in faith, act like men, be strong. Act like what? Real men don't fear. Real men don't fear.
Real men don't fear.
They are courageous. Hata kama wana nguvu, niliwaambia last Sunday, mtu huyo anasema kwamba anakuchapa hata kama baba yake hana nguvu. Hata kama ana mazibwebwe na mabicep na matricep. Maana baba yangu ni mnoma. Hiyo ndio courage nataka. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, kanisa.
Amen.
May you have courage this year. May you have courage in this month. No matter what the enemy is telling you, remain courageous. In the book of Psalms that 124, the Bible says, be strong and let your heart take courage. All you who wait for the Lord, let your heart take courage. I came to speak to your heart. I don't speak to your physical body, because the physical body can lie to you. Don't eat food. Don't say nitaenda maana nimeshiba, maana niko na pesa nitaenda. Hapana, the courage should be in your heart. Wewe unaingia unakudharau, unaangalia size. Sema haka kanakaa kadogo kama Jack Paul. Alikaa kadogo 27 years. Na Benson ni 28 years na kuna experience. David ilikuwa David pia na Goliath. David alikuwa 17 years. Goliath amepigana vita miaka zote. Akasema, where is he? Let me go there. Praise the Lord.
Amen.
This week, may you wake up from your slumber and go and do that.
Nataka sadaka.
Take courage, enter. Go and knock that door. Go and open that business. Go and apply for that contract. Go and apply for that visa. Go and apply for that scholarship. Not because you know people, because the greater is He that is in you, and He has given you courage. Praise the Lord. The world is not looking for good people. Let me tell you for free. Tell you for free. We were somewhere, we were doing an interview 2 weeks ago. We were looking for someone to bless somebody somewhere. In the interview, the people who came with good papers. Good papers. And you know, alikuwa na masters. Masters. Asi university imefanya master days university. Kubwa kubwa. But they were asked Questions, they could not explain some questions. Because some of them did have what? Courage. Some of them, they were shaking. Na kazi ikawapita. So it's not about the papers. It's not about the things you think. It's not about the beauty. Kuna mwingine alikuja, alituimpress, alikuwa na makaratasi hivi, certificates. All area of life was certificates. Hivi. But we don't have courage, communication, courage. You don't even have courage.
Have courage.
Hiyo kazi unaogopa kuendea, hiyo ndio kufanya. Si ati qualify, ila huna nini? Even the way you speak, they will give you bila kulipa. So just take it. Because vile unaongea, you have convinced us. You know, neighbor, take courage.
Take courage.
In the Bible, I love it so much. There are many people that God used to turn the world upside down because they carried the head. In the book of Daniel, the Bible talks about Shadrach, Meshach, and Abednego. The Bible says when the decree was declared that no one should worship the real God, they said, we are not going to bow down to these gods. We are not going to bow down to this.
Gods.
So walisema,
Walisema
now what happened? They never bowed down. They were taken to fire. Did God show up himself? God came. God in that fire, my sister. God will show up himself. Wacha kuogopa. Sasa nikienda huko, who will do this? Who will do this? I better take courage.
take courage.
Praise the Lord.
Amen.
Number two, Jesus anamwambia, don't be afraid. Number two, hidden success is fear. Sema fear.
Fear.
Watu wako ni waoga.
Sana.
Watu ni waoga.
Sana.
Waoga sana. Wengine waongeza sana. Ni kweli watu ni waoga sana.
Sana.
Hata sasa hivi kwa jaribu sasa hivi unaona waoga ni wangapi hapa? People they are very afraid. Walikuwa na Yesu, wametembea na Yesu, wamemwona Yesu akifanya miujiza, amewapatia chakula wamekula, ametoka ameenda mlimani kuomba. I want to believe when he went to prayer, Jesus got another power, he got another revelation, akapata ufunuo mpya. And he said, this time round, I will not go the way I went. I want to go in a style. And he went walking on water. When he went walking on water, they were afraid. Yesu akamwambia, don't be afraid. Listen, my sister, whatever things you're fearing in life, they don't exist. Kile unaogopa hakiko.
There is nothing.
What you're fearing is not there. Hakiko. They looked at Jesus and said, hii ni ghost. Alikuwa Yesu, alikuwa ghost. Ah, tuongee church. Was he a ghost or God?
He was not.
Alikuwa Jesus.
Yes.
Yes. Macho yake akamwambia anakaa ghost. Lakini in reality it was Jesus.
Oh yes.
What you are seeing is not the reality. What you are seeing is not existing. In fact, Mungu mmoja akasema kwamba fear inamaanisha false evidence appearing real. Yaani vitu ambavyo vinaonekana ni kweli, ni uongo. When I was growing up, nilikuwa tunaangalianga lami hivi. Unajua lami?
Yes.
Ukiangalia lami juu ikiwaka mbali, unaona nini? Ah, sio pesa. Unaona nini kwa lami, kwa barabara lami, kwa tarmac road? Maji. Unaona maji kwa barabara? Kuna maji huko.
Yes, yeah.
Kuna maji huko.
Huko.
Na ukifika hapo inakuwa maji na maji haikuangi. Ah, huko kwenye liko huko toroka. Maji yanakuanga ama haikuangi?
Haikuagi.
Lakini tunaogopa kuna maji. Biblia inasema yule ambaye ni mwoga anatorokaga hata kama mtu hafuati. Sema ndio wanakuja. Ndio hapa. Ndio wamekuja. Ukiona wakati wa maandamano na skirmishes, kuna watu wanakuwa waoga zaidi. Umesikia tena zimefika hapa barabara? Na hata amesikia hata hiyo. Umesikia iko hapa? Inakuja hata hajasikia. Sio aliona wengine wakitoroka pia anatoroka.
Anatoroka.
Kwanza hapa Nairobi. Unaenda huku kubaya. Hivi ni kubaya. Hivyo watu wengine wamefanya kimaisha wamekuwa because of fear. But don't fear. The fear is of the devil. Uoga ni wa shetani. In fact, the Bible says in the book of Matthew, chapter 17 verse 7, Yesu akaambia Peter, akaambia James, akaambia John, get up and do Yesu alienda na John na Peter na James kwa mlima. Biblia inasema kwamba there was transfiguration. Wakati wa transfiguration waliogopa. Yesu akawaambia, please do not be afraid. Si kama unanipata? Kuna vitu umeogopa kwa maisha yako na zimekufanya umebaki vile uko hivyo hivyo. Hausongi mbele, hausongi nyuma, una time tu. Mimi nangoja tu. Nangoja tu. I'm just waiting for an opportunity. Mimi nangoja nani akuwe president, si nani akuwe governor, si nani akuwe si nani, si nani nani. Wacha nikwambie, wacha kungoja. Wewe amuka, anza kwenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know when I came to Nairobi, I used to go to Kesha every Friday in town. So, tukitoka Kesha, unashangaa hizi magari hazilali. Kwa kuna gari nilijuaga hiyo inafungwa ikishingi mara nzima. Hiyo gari kuna jamaa hapo sasa, huyo jamaa mpaka nikamkaa mbona kama black conductor. Yeye usiku ndio kazi yake. Mchana amelala.
Amelala.
Nikamgundua kumbe ile Nairobi kuna watu walali. Kuna watu walali.
Hawalali.
Lakini kuna watu hapo ikifika saa 1 Nairobi ni kubaya huko nje. Sasa sasa jifuni.
Ashalala. Ajifunika.
Sema uoga nayo. Nataka uoga, uoga nini? Lakini imekuja. You don't want to go out. Utaki kujaribu vitu. Hiyo si zetu. Ni kazi gani hiyo? Wametangaza kazi ya CEO. Ai, hiyo sio Waluya. Waluya wanatangaza kazi ya watchman na kupika. Hata mimi ngojee kazi ya kupika na kufanya usafi.
Watchman.
Alafu unabaki hapo unangojea. Wametangaza kazi, sisi Wakamba tunajua kazi. Hizi kazi ya kutumwa tumwa tu kama kutumwa, sio?
Na Wahindi.
Kutumwa tumwa haraka haraka tukimbie mbio mbio. Alafu unaogopa.
Mutiso.
I'm telling you, what is happening? Alafu hiyo si kazi yangu. Kama hakuna kazi ya mtu Nairobi.
Hakuna kazi ya mtu.
Mwambie hakuna kazi ya mtu.
Hakuna kazi ya mtu.
Hii mambo ya mbio, unasema mbio ndio wakale. Mimi si kale, si jaribu mbio. Hiyo vitu ambavyo ndio watu uoga.
Acha uoga.
Juzi tunaona mwenye mwingine hapa anaitwa Wanyonyi, amekuwa hatari kwa 800 meters. Ni mkale wa Mluya.
Mluya.
100 meters, asante. Ni Mluya au ni mkale? Mimi nawaambia hata kuna Mkikuyu anakibeba mbio, kwa kutoka Wajir, huko Wajir.
Yeah.
Ni mkale au ni Mkikuyu?
Mkikuyu.
Alafu wewe hapo unakaa ofisi yangu. Hii si kabila yetu, hiyo si ya kwetu, hii si hapa umoja, hii si kwa shikare. Waambie kama wacha uoga.
Wacha uoga.
Bwana sasa.
Amen.
Kuna msichana mmoja napenda kumwangalia na yule namjua, demo wa Facebook. Yule demo wa Facebook.
Yes.
Si mnamjua?
Eh.
Kila mtu anamjua, unaona? Mbona mnamjua?
Mimi.
Aliokoka. Huyo aliweka uoga kando. Akajua hana sura, anasema na mimi kenye sana sana hivyo.
Kienyeji. Eh.
Huko nyuma mimi si ni fulani anasema mwenyewe. Lakini wale wenye mko maslay queen na wenye mko nyuma mbele mko wapi haya wapi? Where is she? What is the difference? Aliweka uoga kando. Wewe unaogopa. Oh, sina si nini. Oh, sina makeup. Oh, sina nini hauna. Kila kitu hauna. Hapo umekuwa mwoga. Hadi karibu kwenda mahali unasema, "Hey, I don't qualify to go that."
Muoga.
Nani alikwambia? Jipeleke huko. Fika huko wako. Kwani iko nini?
Wakuone.
Tunasema don't be afraid. And the Bible says, in fact, every day when you wake up, the Bible says, do not fear.
Fear.
Sasa mimi siogopangi kitu. Sasa tulifika tena sherehe nyingine, nilikuwa naambia mke wangu tena sherehe nyingine kule Kamulu Rurasho. Na friend of ours alikuwa na Rurasho. Sasa tulifika kama tumejaa bana barabara ilikuwa ile mambo mengine. Sasa kama tulikuwa tumekula, nikauliza mko na njaa, mko na njaa. Nikamwambia sawa. Nikapeleka jikoni, nikaona kuna food hapa. Sasa tunakula, tumekuja sherehe. Sasa unaogopa nini? What the worst can happen?
Hakuna.
Unaweza wananifukuza.
Hapana. Hapana.
Unaogopa?
Eh.
Watu wanaitaka wameka kwa. Kuna mtu amekuja kuuza chakula.
Eh.
There's nothing that can do. Wewe unaogopa nini mpendwa? Tell your neighbor, don't be afraid.
Don't be afraid.
Wengine hawezi fanya kazi ya mjengo hapa. I'm waiting for white collar job.
Job.
With my papers, with my degree. Sawa, how many people have degrees? How many people have papers?
Many.
Even better than yours. Wanafanya kazi ya mjengo. How many? Kwa sababu unaogopa unaniona. Unaniona utasema.
Wacha waseme. Praise the Lord.
Amen.
Mimi kuna siku nilikuwa nimeokoa kwa hustle mbaya, nilikuwa forget that one. Before I married my wife. Before tumehustle mbaya na maisha yangu mwingine, God bless his soul eternal peace, alikufa. Tumefanya job sana, tutafanya nini kabla nioe? Tulikuwa na music festival Masinde Muliro, tukamwambia tununue sweet za lollipop tuuzie wanafunzi wa high school. Sio za lollipop, lakini tukaenda kwa duka, tukamwambia hizi za kwa na pesa.
Na pesa.
Tukanunua kwa wholesale. Tukaingia kwa gari za starehe dance. Lollipop, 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 lollipop. Na walinunua. Si pesa ilikuja.
Eh.
Ilikuwa pesa imeandikwa ya watu wa lollipop na watu wa ofisi. Si pesa ni pesa tu. Why do you fear?
Eh.
Tuingie hiyo kazi. Ingia changamka. Alafu story baadaye.
Baadaye.
Jambo la mwisho, Mungu anaambia Peter, you of little faith. What in our success is little faith. Uko na imani lakini ni kadogo.
Kadogo.
Basi mimi naomoka, basi mimi sawa, wewe ni imani uko nayo, lakini ni kadogo. Unaomoka na unalala mpaka asubuhi, unangorota. Unaangalia all the trending things on Facebook, on TikTok, on Instagram, on Telegram, on zote. Alafu inafika saa 2, saa 3 hata una nguvu ya kuamka. Kuna wengine wamekudiscourage, mbona mwingine ameomoka, na wewe bado uko hapo na night dress. Little faith. Yaani uko na imani lakini ni ndogo. Yesu akamwambia Peter, you Peter, look at that verse. Anamwambia in verse number 32, anamwambia you of little faith, he said, why did you doubt? Geuka jirani yako mwambie, wacha kuwa na imani ndogo.
Wacha kuwa na imani ndogo.
Kama bibi uko nayo, kwenye wasemi ni kama uko na imani ndogo. Mwambie wengine wacha kuwa na imani ndogo.
Wacha kuwa na imani ndogo.
Ati basi, I'm just expecting that God does do what he can do because I don't feel like. You're wasting my time. You're wasting my time.
My time.
Imani ndogo. Mimi basi hii kazi mimi naendea. Sina pesa lakini kesho naenda, wewe ndio mkono naenda. Hiyo ndio imani mimi nataka. Praise the Lord.
Amen.
Maana pasi na kujenga hii nyumba. Na una do, lakini pasi mpaka mimi najenga.
Najenga.
Unajipeleka huko. Nunua mchanga weka hapo. Mungu nimenunua mchanga. Nunua simiti. Ukiona Mungu imeweka. Lakini ukija hapo unajenga tu kwa hewa. You are building castles in the air.
The air.
Hata kuna watu hapa kwa hii kanisa. Ile ushuhuda wao kusikiza wasemaji hapa, hiyo wanasema kwa huko huko behind the tent. Behind the what?
The tent.
Mimi siku ile Mungu ananibariki. Ile mambo nakuwa nafanya kwa hii TV. Ile mambo nakuwa naimba kwa hii. Yesu nakuwa na dance, nakuwa na dance. Ndio pia hujaniona. Ile style yangu zaitoa. Kwa sababu tuongee ni story. Dance vile uko hii, people. Kuja vile uko.
Hivyo.
Because imani iko juu. Sio kama ni. How do you know you have little faith? Number one, a lot of doubts. A lot of what? Doubts. Hata leo tunasoma kule church. Maana wanasema church yetu ndio tunahama kama washa. Kama washa.
Washahama.
Hiyo sasa wako. Basi alisema hiyo ni ndogo. Wanadamu. Wewe kule nilimwambia ni matangazo nilimwambia hapa. Mpaka sio unakuja mpaka tumefunga kafuli hapa. Hapa ndio communicate official. Tunaambia sana hakuna. Lakini kabla tuseme, wewe jilete. Hiyo ndio imani. Kuja asubuhi ukiwa shoulders high. Kwani iko nini? Watu waone Mungu. You want to see God doing things. God hafanyi kazi na watu wako na imani.
Ndogo.
Anafanya kazi na watu wako na imani kubwa. So nitafanya. Nitaenda. And the Bible says, Jesus akamwambia, you of little faith, why did you doubt?
Fear.
Let me challenge all of you today. The Bible is encouraging us that we need to have faith. In the book of Hebrews, chapter 11 verse 1, the Bible says, now faith is the substance of things hoped for and the convictions of things not seen. Jesus values faith. If you have faith, God will heal you. If you have faith, God will lift you. If you have faith, your story will change. If you have faith, your husband will be saved, your wife will be saved, your children will be saved. If you have faith, you will build your own house. If you have faith, you will do things that are beyond your ability.
Amen.
I met a guy recently.
Kujonga miaka yangu. Looked at me. You're doing some transaction. Then he looked at my ID. Nikamwambia, "Eh, are you sure ni miaka yako? Mbona uko mdogo hivyo?" Mbona kwa nini? Kwani imeandikwa mahali miaka fulani fanya kitu fulani? Kuna mahali imeandikwa?
Hapana.
Kuna mahali imeandikwa?
Ah.
Mbona wewe uko na wasiwasi na miaka yako? Kuna wengine wanasema, that's not the level. I'm under age. Wewe shida wewe na age yako. Yesu anaweza kufanya muujiza akiwa 12 years. Ameingia kwa ministry. Mbona wewe under age yuko 30. I'm still young. I can't do it fast. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo miaka yako anguka nayo. Anguka nayo, si kweli?
Yeah.
Ama iko na wazee wapendwa.
Ni kweli.
Na Yesu aliponya watu ambao walikuwa wanasema, your faith has made you well. The story of the daughter, the book of Mark. Open the book of Mark, chapter 5 verse 2. Mark 5 verse 4. Jesus said to the daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your disease. What did Jesus say to the daughter? He said, her faith, not her connections, not her name, not her age, not the people he knew. Her faith. People say my faith.
My faith.
In Luke 17 verse 19, Jesus said, your faith has made you well to a leper he had healed. A leper alikuwa na ukoma akitembea kwa kisahili mbaya. Mungu anamwambia, I have not healed you because of where you come from. I have healed you because of your
Faith.
because of your.
Faith.
In the book of Luke 18:2, Luke 18:2, Jesus said, your faith has saved and healed you to a blind beggar. To a blind, what healed her?
Back.
Him. His, what will change your life, my sister, my brother, is your.
Faith. Faith.
What I'm saying, sema imani yangu.
Imani yangu.
Not pastor's faith, not the matter imani yangu. Imani yangu yako, sawa, you can write it for some time, lakini yours is more powerful. Yesu akamwambia Peter, you are of little faith. Whatever things you want to do in the year 2024, you can do them. Only thing you need is to have great faith. You have what? Wacha kulala, amka. Wacha kusinzia, amka. Wacha kuzubaa, changamka. Kesho changamka. Tafuta kitu fanya. Praise the Lord. Tafuta kitu fanya nini? Fanya. Lakini I told you my story one time. Unajua walimu shule zikifungwa kazi imeisha. Si kweli shule zikifungwa holiday.
Yeah.
Unaishi Nairobi kwa sababu aje? So I come to Nairobi 2013. Shule zinafungwa, sina job. Nikarudi niende ushago, siendi. Nikaamua we used to have something called OLX. Kumbuka OLX.
Yeah.
Mimi nikajiweka OLX. I'm offering tuition at affordable prices. 1000 shillings per hour. That was 2013. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapata contacts. Mwingine akanipigia, hello, can we talk, can you meet at Capital Center in South B? Sijui iko wapi. Mimi bado 2013 sijui, bado sijaoa, bado mimi kijana wa barabara. So nikauliza wase Capital Center iko wapi?
Wapi?
Wapi kwa kule South B. Sasa jamaa huyu daktari anafanya Nairobi Hospital. So we want us to meet you, we talk with you, together with my wife and our son. I said, it's okay. I took myself. Hata kwa kung'ara nayo si kwamba na kama chaka gani, yani nilienda tu hivyo hivyo. Nikafika hoteli hapo ilikuwa hii inaitwa hii na rangi ilikuwa ile kubwa hii ya coffee kutoka nini? Java. Walikuwa wameweka Java.
Java.
So you can order coffee. Wow. So how do you do this business? It's my first one. I've never done it. So I have experience. I'm a good teacher. I don't teach math and science. I can teach your son. You know, we have a son. He's in, and yeah, I call up as an international school. State international school. I said, I'm up to the task. Nikapatiwa job. Nilikuwa naendanga pale civil servants. Nairobi West, kila siku jioni. 1 hour is 1,000. I did that for some time. Mwingine pia akanipigia simu online. Hazina Estate. Jamaa mwingine hapo na tiki jamaa Sonko. I have a son. Can you do this? I said, yes, I'm ready. And I'm very busy. Now I'm very busy. Hata kama I don't have time. We can create because I have many customers. Hata kama sina. I'm not talking about faith. So which time do you think I'm coming? Which one do you think is flexible? I can adjust my timetable. That can suit you. Asina.
Bwana asifiwe sana kanisa.
Amen.
Nikapata job. Nikapata mwingine tena, the father ndio daktari pale Madofu. Mtoto sasa mama yake nimegundua dada yake ni Mwanaisha. Si Mwanaisha, yule Citizen, yule Mwanaisha. Yule mtangazaji wa Kiswahili, yule Mwanaisha.
Chiguza.
Eh?
Mwanaisha Chiguza.
Ah, si Mwanaisha, huyo mwingine wa Citizen, Kiswahili, mtangazaji wa Kiswahili.
Hassan.
Ah. Mwanahamisi. Yule anakuwa kwa Vegana. Yule anakuwa kwa Vegana, unajua Vegana?
Mwanahamisi ya.
Mwanahamisi.
Mwanahamisi Hamadi.
Hata mjui, amesaidia wapendwa. Ah, wewe mwanamke wangu ile nini?
Zuru. Zuru. Zu.
Mwanahamisi. Sasa nimesahau. I want to now the list. Yule alikuwa kichwa mkubwa, alikuwa wewe. Unakuta mtoto asikii. Lakini kwa hiyo ndio nataka nikae ndio nataka kusoma, anaweka nini? Nikalie nidunge. Na mimi mwalimu. Hataki kusoma, I'm talking about real things. Me, not about things I've experienced. These stories are to us. Because your kid is good, but you see, still give up. Even today, hata jana kidogo aliconfirm. Huyu mama anataka Dubai, jana nilipigia simu. Alifungua shule. Sasa mimi ndio nakuwa his consultant. Alifungua shule sasa. I'm saying thank you. Nimekuwa a consultant wake. Alipigia simu, "Ona Jesus, can you come? Can you give me someone who can do 1, 2, 3?" I have someone. Hata kama sina, mimi sikosangi mtu. Sikosangi mtu.
Put.
Usiwahi kosa kitu kwa maisha. I can do anything because I can do all things through Christ who said about faith. Sikosangi.
Eh.
I can't do it. Let me look for some. No, I have someone. Ukipata mtu upatie kazi. Hata kikulipa si sawa, simtafutie kazi. Hata juzi nilikuwa nachekesha. Juzi maisha tulikuwa nilimwambia natafuta gari mbili, mtu anataka gari. Walinipigia nataka gari ya kupata, nataka enda kabisa. Wanajua mimi napata gari, nataka ngapi? Nikaanza kutafuta. Naambia ziko, wacha wasiwasi, gari ziko. Gari ni mimi.
Iko.
Naomba napata kazi. Ndio nikwambia swala kwa sawa. Si lazima nibaie. But I'm saying it's about faith. Sema faith. Na sisi tumekosa kufaulu kimaisha maana hatuna nini?
Faith.
Imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes I have problems with my wife. Ananiambia imani yangu hii pastor. Anataka babe hiyo sasa. Mwambie hii relax. Mimi sasa nimwachia God. Sasa nimefika ni imani inafanya kazi.
Fanya kazi.
Si kama nipata. I want to finish there. Things that will hinder you to succeed, number one, is you not having courage. Uoga imekujaa sana. Ya pili ni kuwa na nini? Uoga. You are afraid. Ya tatu ni kuwa nini?
Faith.
Little faith.
Little faith.